Yesu anamwambia Petro, nimekuombea ili imani yako isije ikatindika.
Shakaria mamanderebo.
Vikundi vya watu, Jumapili tulijifunza Mtume Paulo akiwa anaendelea na kazi yake ya utumishi, watu karibu wangapi? 40 wamejiapiza kwamba hatuli hatunywi mpaka Paulo amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ulipo kuna watu wamejiapiza katika vikao vyao vya siri, wamejiapiza, tuone kama atavuka, tuone kama atapokea. Mimi namchukia sana yule, natamani afe, asifanikiwe. Yaani akipata na hicho kitu si itakuwaje? Itakuwa ni hivyo.
Rimoseketerebobo. Rika mamayandarebo. Sakaria mamanderebo.
Daudi anasema katika Zaburi ya 41, watu wale niliokuwa nawaombea wakiwa wanaumwa, wao wanakuja kunichungulia, atakufa lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni hila za shetani na ni silaha kali, watu wa Mungu. Ni ngumu sana unapopigwa mshale wa namna hiyo ukasimama kwa imani, ni ngumu sana. Na shetani haendi mbali, anatafuta wale wa nyumbani mwako, anatafuta wale wa karibu yako. Ilikuwa ngumu sana kwa Yuda na kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba kama wangemsaliti Mafarisayo kule ingekuwa nafuu, lakini mwanafunzi wa Yesu ambaye alimlea, ambaye alimfundisha, ambaye ameona miujiza hata Yesu akifanya, ndio anakuja kumuuza kwa vipande 30. Jamani, shetani yuko kazini. Jamani, shetani yuko kazini. Jamani, shetani yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani yuko kazini
Wewe ni mwanzo tena mwisho Bwana. Wewe ni sababu jemedari. Rindarabababa. Rika mama yandarababa seketerebo.
na yupo kutupinga kwa gharama yoyote ile. Je, unayo imani? Je, imani yako ni silaha? Je, unakumbuka kila wakati kwamba kabla sijaenda kupambana na huyo adui nishike imani kama Daudi alivyoshika, kama Bartimayo alivyoshika? Bwana Yesu asifiwe. Aghalabu tunashindwa na adui mapema kwa sababu silaha ya imani tunakuwa tumeiacha. Tunachukua silaha nyingine za mazoea au sababu nyingine zozote zile. Unajua yule ananichukia, ndio hivyo alivyo, ananichukiaga bila sababu. Wewe mwache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili hapa sitaliweza kwa sababu hata mwaka jana nilijaribu, nilishindwa tu.
Wewe peke yako unastahili. Hatuna mwingine zaidi yako Bwana. Hatuna mwingine zaidi yako Bwana. Hatuna msaada mwingine zaidi yako Jehova.
Nasema wazi, Mungu ameshikwa na maneno ya kwake mwenyewe. Yaani ukisema Bwana ulisema, na Mungu hata acha neno lake lifanye nini? Lipite bure.